WILLY Paul ukate jina lake mwaka huu asije kutokana na skendo ambayo amesababisha kwa Watanzania.
Mimi sijasema, lakini ndo maneno ya Sudi hapa. WILLY Paul, una mpango kuendelea ku collab naye?
WILLY Paul.
Najua ni msanii ambaye collab zenu zilienda.
Msanii Nandy tokea Tanzania ambaye ni moja kati ya wasanii wakubwa tokea hapa Afrika Mashariki amejipata na wakati mgumu baada ya kuulizwa na wanahabari tokea nchini Tanzania iwapo ushirikiano wao na WILLY Paul tokea Kenya utazidi kuathiri labda miziki yao ama project yake ya baadaye. Sasa ngoja nikuletea habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media nikikuletea habari hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu. Nandy, msanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania ambaye pia anajulikana kwa kazi zake bora kwenye tasnia ya muziki, amezungumzia kwa undani uhusiano wake na msanii wa Kenya WILLY Paul Willy Pozee. Hii ilikuja baada ya Nandy kuulizwa maswali na wanahabari kuhusu ukaribu wake na WILLY Paul, haswa baada ya wawili hao kushirikiana kwenye nyimbo kadha ambazo zimepokelewa vizuri na mashabiki wao katika ukanda wa Afrika Mashariki. Nandy alieleza kwamba WILLY Paul ni rafiki wake wa karibu na mtu muhimu katika safari yake ya muziki. Alithibitisha kuwa WILLY Paul amemwalika rasmi kushiriki kwenye tamasha lake kubwa linalotarajiwa kufanyika hapa nchini Kenya tarehe 14 Februari mwaka wa 2025, ambalo linaandaliwa kwa ajili ya mashabiki wa hawa wawili kutoka Kenya na Tanzania na pia kwingineko. Nandy alibainisha kuwa tamasha hilo litakuwa sehemu ya kuonyesha shukrani kwa wafuasi wake wa muda mrefu, huku pia likilenga kuunganisha wasanii wa ukanda huu wa Afrika Mashariki.
WILLY Paul rafiki yangu, hatujagombana kiukweli, na hatujaongea kuhusiana na swala la collab recently, lakini alinipigia kwa ajili ya tour yake ya mwezi wa pili anaoifanya, na alitamani niende nikashirikiana naye kwao, na tukakubaliana bei na kila kitu, and he was okay. So hopefully ninaweza nikaenda nikamsupport, kwa sababu kiukweli alinisupport kipindi ambacho ndo naanza kabisa Nandy Festival. Sikumpa shilingi 10 yangu kipindi hicho.
Kumbe alikuja bure.
Sikumpa kiukweli shilingi 10 yangu kabisa. Aliniambia tu, "Nandy, make me feel comfortable ninavyokuja, maradhi, chakula na kila kitu kiwe sawa." Kwa hiyo ile ubinadamu alionifanyia unanipa kidogo wakati mgumu wa kuingilia vitu vyake.
Hata hivyo, wakati wa mahojiano Nandy alipata ugumu wa kujibu moja kwa moja swali kuhusu iwapo uhusiano wake wa sasa na WILLY Paul unaweza kuathiri maandalizi na mafanikio ya Nandy Festival ya mwaka huu.
Sawa sawa. Na mimi anasema kama utafanya mwakani Nandy Festival, basi WILLY Paul ukate jina lake mwaka huu asije kutokana na skendo ambayo
That's amazing.
Mimi sijasema, lakini ndo maneno ya Sudi hapa.
amesababisha kwa Watanzania.
WILLY Paul, una mpango kuendelea ku collab naye?
WILLY Paul.
Najua ni msanii ambaye collab zenu zilienda sana, na hata kwa Kenya nadhani ni zilizompromote sana na kwa Bongo zimempromote sana.
Kiukweli mimi yeah, sijui nijibu. Sijui backfire.
Maliza tu. Bwana.
WILLY Paul rafiki yangu, hatujagombana kiukweli.
Ni mwisho wa habari hizi, ila usiende mbali, maana muda usio mrefu tunazidi kurejea na habari zingine kemkem. Cha muhimu ni wewe kusubscribe kwenye Kenado Media.